Okay, leo nitakwenda kuzungumzia katika swala la kwa kila mtu unayemwona unapaswa kumheshimu. Lakini kabla yote usisahau kusubscribe account yangu ya YouTube inaitwa Kichwa cha Panzi TV. Like, share pia na ucomment kuhusiana na chochote tunachokuwa tunakiposti kwenye account yangu. Katika maisha bwana, nataka nikueleze kidogo kuhusiana na swala moja kwamba ilikuwa siku moja niliwahi kupita maeneo fulani, nilikuwa nauza viatu, nilikuwa nauza viatu vya kike, nilikuwa nauza sehemu fulani, mitaa fulani. Sasa nilipokuwa pale nikapita nikaona wanafunzi walikuwa pale, nikawasalimu, vijana, habari zenu, mnasoma? Wakasema tunasoma. Nikamoja akauliza upo darasa ngapi? Akanambia mimi nipo kidato cha pili, mwingine anambia nipo darasa la saba, mwingine akanambia nipo form 4. Basi waliponiona mimi katika mazingira ambayo nilikuwa nayo, wakaniona kwamba mtu wa kawaida sana huyu mtu. Hawakujua kwamba mimi ni mwalimu. Sasa ikawa siku moja mimi nilikuwa nazunguka muda huo napitisha bidhaa zangu za viatu kwa wanafunzi, napitisha viatu kwa wazazi, napitisha viatu sehemu mbalimbali mtaani, nilikuwa napita mitaani. Wanafunzi bahati nzuri tena nikakutana nao, nikamwambia vipi wana vijana? Nyie kama nyie bado mna shida na masomo, mkiwa na changamoto ya vitu kama masomo na hasa somo la physics, mnanitafuta mimi nitawasaidia. Umeona? Hasa kati mimi nawaambia hivyo kwa nitawasaidia, wao wakawa wanafikiri kwamba labda mimi ni muongo, just kama mtu kama machinga vipi na kusoma wanaendana vipi kwenye kusoma. Umeona? Sasa mimi nikasema fresh, nikaachana nao. Baada ya mwezi mmoja hawa wanafunzi walishangaa sana kwa sababu ilikuwa ndani ya mwezi mmoja mimi nilipata nafasi ya kufundisha katika shule moja. Wakati nafundisha katika shule hiyo, mimi nilikuwa sijui kama wale wanafunzi wanasoma katika shule hiyo. Basi mimi nikaingia darasani, ilikuwa darasa, nikaingia form 2, nikaingia nikafundisha, nilikuwa somo moja inaitwa Newton's Law of Motion. Basi nilipofika pale nikaandika title, nikasema naitwa Mwalimu Safari, mimi ni mwalimu, nitakuwa na ninyi katika kipindi cha kama cha wiki moja. Kwa hiyo nimekuja tu hapa kwa ajili ya kufundisha somo la physics, ninajitolea mimi kama kwa ajili ya kuwafundisha ninyi wanafunzi. Basi baada ya kusema hivyo, kumbe wale wanafunzi ambao siku ile nilikutana nao mtaani walikuwepo pale. Sasa wakawa wanashangaa, hii kumbe jamani mwalimu. Sisi nilikuwa nafikiri ni kama machinga tu mtaani. Sasa mimi kwa bahati mbaya nilikuwa siwafahamu na nilikuwa sijaona kabisa wanafunzi. Umeona? Basi baada ya muda fulani nikaanza kufundisha. Baada ya kuwa nafundisha nikamtaja mwanafunzi mmoja, nikasema wewe mwanafunzi simama, jitambulishe jina lako alafu uje usolve swali hilo. Basi wakati nafanya hivyo, kumbe mwanafunzi ninayemtaja ni mwanafunzi ambao miongoni mwa wanafunzi ambao nilikutana nao mtaani. Alipoona tu akamwambia, mwalimu, naomba unisamee, usinifanyie hivyo kwa sababu unajua unanikomesha kwamba siku ile uliona mtaani ndio maana unifanyie hivyo. Kwa sababu kwani mimi nilikuwa mtaani lini? Mimi nilikuwa mtaani. Akasema mwalimu, naomba unisamee mwalimu, siku ile ulikuja mtaani ulikuwa unauza viatu, tujue ni machinga, tukujua kwamba ni mwalimu. Nikasema kumbe ndio mwanafunzi siku ile tulikutana mtaani, mwingine ghafla mwingine akatokea mtaani darasani. Akasema pia na mwalimu, na mimi hata nikopo siku ile darasani, naomba mwalimu pia unisamee. Nikasema kwani shida nini? Niwasamee kuhusu nini? Mimi mwalimu, na mimi niko miongoni mwa watu ambao tulikudharau siku ile pale tukajua ni machinga, ni mtu wa kawaida. Kutoka siku hiyo pale nikaanza kujifunza kwamba sio kila mtu ambaye unamuona mtaani anafanya vitu vyake mtaani, mtu anauza karanga, labda anauza chips, labda unaona anauza nguo, anauza vitu vya kawaida, ukamwona kwamba ni mtu wa kawaida. Siku zote kila mtu unayemuona, hebu jaribu kumheshimu, hebu jaribu kuwa naye, maana hujui kwamba ipo siku huyo mtu ambaye unayemdharau ndiye anaweza kuwa bosi wako. Umeona? Unaweza ukamdharau ule mtu kama kwa sababu ni mtu wa chini, kumbe mwisho siku kumbe huyo mtu unayemdharau ndio anaweza kuwa ni mtu wako wa thamani. Labda nikupe tena mfano mwingine. Kuna dada mmoja alikwenda kutoa posa sehemu fulani. Huyo dada alikuwa mchumba wake alikuwa amempigia simu, akaenda akatambulishwe kwa mama yake na wazazi wake sehemu fulani. Sasa alipofika kule, yule dada alipanda ice. Alipanda ice ya kuelekea kule kwa wazazi wa wanaume. Walipofika kwenye gari, akapanda gari moja bila kujitambua, bila kufahamu, na alipopanda hiyo siti, alipokaa hiyo siti moja, alikaa na mama yake mkwe bila yeye kujua. Sasa alipopanda anakaa kwenye siti moja, yule mama alikuwa amekaa sehemu moja, alikuwa amekaa kwenye kiti siti ambayo ilikuwa si ya kwake, lakini siti yake ilikuwa ni ya kwanza. Akamdharau yule mama, akamwambia, "Wewe mama vipi wewe? Unakaa kwenye siti zetu tu na nini?" Nikamwambia yule mama, samahani, mimi sikujua kwamba hii ni siti yako, mimi nilikuwa nimekaa tu hapa mara moja. Ah, unakaa vipi mama, unazingua na nini? Akaanza kumtolea maneno ya ajabu ya kashfa na nini. Yule mama baadaye akasema, samahani Samahani wewe mtoto wa kike, mimi nilikuwa sijui kama hii ni sehemu yako, najua mimi pia ni sehemu ambayo abiria hawajafika bado. Akasema hii ni sehemu yangu, nimetoka tu mara moja kwenda kununua kinywaji. Akasema sawa basi, na sisi tukakaa. Basi aisi ikaendelea na safari. Ilipofika ule mtaa, yule mama akashuka kwa ule mtaa. Na yule binti pia fani akashuka mtaa ule ule. Aliposhuka ule mtaa sasa, anapoelekea njiani, yule mama kumbe alikuwa ashagundua kwamba huyu ndio binti ambaye anaenda kwenda kutambulishwa nyumbani kwao, nyumbani kwake. Sasa yule binti kutokufahamu akafika njiani, anapofika anapoelekea ile mtaa, kumbe ndio wote anaelekea mtaa mmoja. Ule mama alipofika njiani akamwambia, mwanangu karibu sana nyumbani kwetu. Najua ndio mwanangu ambao unafanya unakuja kutambulishwa. Ule binti aliposikia hivyo ghafla akabadilisha safari yake kutokana na aibu ambayo alikuwa ameifanya wakati ambapo unapanda unasafiri pamoja na yule mama kwenye gari. Nini nachotaka kuambia? Epuka sana kuishi maisha ya bila kutambua kwamba unachokifanya unafanya nini na wakati gani. Jaribu kuheshimu kila mtu ambaye unamuona. Ndio nachotaka kuzungumza. Jaribu kuheshimu kila mtu ambaye unayemuona. Usimwone mtu tu katika mazingira fulani ukamdharau ukajiona ni upo wa thamani sana. Maana hujui atakayeweza kukusaidia katika maisha yako, maana hujui atakayeweza kukusaidia. Maana yule binti alimdharau yule mama hakujua kwamba yule mama ndio mama wa kijana ambaye enda kumuoa. Mwisho wa siku alipogundua tu hivyo, kama alipogundua hivyo akaamua kukimbia kwa sababu ya aibu ambayo alikuwa ameifanya. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana kwenye maisha yako, usiishi kwa mazoea, ishi kwa kuheshimu mtu. Kila mtu unamuona muone wa thamani, kwa sababu haujui yupi atakaye kusaidia, haujui yupi ambaye anaweza kuzika, haujui yupi ambaye anaweza kuwa bosi wako wa baadaye. Kwa hiyo ishi kwa kuheshimu kwa kila mtu ambaye unayemwona. Asante sana, usisahau kusubscribe account yangu ya YouTube ya Kichwa cha Panzi TV. Asante, karibu katika kipindi kingine ambacho nitazungumza vitu vingi sana kuhusiana na swala ya maisha tu ya kawaida. Asante.